Mathalu alladhi yadhkuru rabbah walladhi la yadhkuru rabbah kamathali alhayyi walmayit, yule ambaye anamtaja Allah na ambaye hamtaji Allah ni sawa sawa na mfano wa ambaye maiti na amekufa. Alladhi yadhkuru rabbah, ambaye anamtaja Allah, mathalu alladhi yadhkuru rabbah, ambaye anamtaja Allah huyu, kamathali alhayy, ni mfano wa aliye hai. Wa mathalu alladhi la yadhkuru rabbah kamathali almayit, na ambaye hamtaji Allah ni sawa sawa na maiti. Wa a'dhamu dhikr, na utaji ulio bora, kalamullah, ni maneno ya Allah, Alquran, Alquran alkarim. Kullu shay'in yartabit bilquran yusbah adhim. Alquran kitabullah, Alquran hujja, ni hoja hii kwetu, tusikiache. Harfu moja thawabu 10, harfu moja thawabu 10. Kaifa ukisoma sura mzima, juzuu, mashafu mzima, thawabu ngapi? Usitake wewe, je, wewe unataka uwe kama mfano wa maiti? Wewe unataka uwe mfano wa maiti? Basi kaza moyo, jitahidi kukisoma kitabu cha Allah. Hii ni zawadi yangu kwa leo. Naamini utakifuatilia kitabu cha Allah ili usiwe mayit. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaongoja nini ndugu yangu Muislamu? Unaongoja nini? Maneno mazuri kama haya shehe wetu ametupa, unaongoja nini ndugu yangu Muislamu? Kwa ndugu yangu Muislamu, isome Qur'ani. Hakika ni kweli kabisa, mtu asipokuwa anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni sawasawa na maiti, kwa sababu anakuwa hana tofauti na maiti. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tuisome Qur'ani al-Karim ili tuwe minal faizin, mkono kwa mkono hadi peponi.